Naitwa Fikiri Isa Hamisi Magona, natokea kata ya Mlimani Choma, nashughulika na kilimo cha strawberry. Cha kwanza lazima mtu anataka kulima strawberry, shamba liwe na maji, avute maji shambani. Akishavuta maji shambani, aanze kutengeneza matuta strawberry kama haya tunayoyaona hapa. Akishatengeneza matuta vizuri ya strawberry, apate miche inayohitajika katika kilimo hiki cha strawberry. Kama hii miche tunayoiona hii ndio miche mizuri katika kilimo cha strawberry, na apate mbolea ya kuku. Hichi kilimo cha strawberry ukianza kulima kinachukua miezi 2 hadi 4 mpaka unavuna. Na uvunaji wake kwa shamba kama eka moja unaweza ukapata matunda kama kwa eka unaweza ukapata mikebe 200. Mikebe 200 maana kwa mikebe miwili ndio tunahesabu kilo moja. Kwa tunaweza kupiga mahesabu mikebe 200, tunaweza tukapiga mahesabu tunapata kama mikebe mingapi. Bado sijapiga mahesabu ila tunapiga mahesabu mikebe 200 tunaweza tukapata kilo ngapi. Sana sana tunauzia Dar es Salaam. Dar es Salaam tunauzia Masaki. Kwa mtu anaotaka kulima strawberry namshauri ni kilimo kizuri, ila awe amejipanga kwenye pesa. Maana hichi kilimo kina pesa sana katika kulima. Naona. Kwa mtu kama kawaida ajipange. Tunatumia sana mbolea za kuku. Ukitumia mbolea ya kuku, matunda kwanza yanakuwa makubwa, alafu yanazaa sana matunda, alafu yana ubora pia. Ukitumia mbolea kama za ng'ombe hivi, matunda yanakuwa yanabuzuka, yanakuwa mabaya alafu hayana ladha. Ndio maana tunatumia sana mbolea za kuku. Huu hapa uliko, huu ndio mche wa strawberry huu. Umeona una mkono huu. Huu unakata hapa. Ukishakata unautoa huu. Ukishautoa huu au huu hapa, unakuja unatengeneza shimo yake hapa. Hapa. Unauchukua huu unaukata hapa. Kwa ajili sina kifaa, nitafanya huu mti uchimbia huu mti. Unachukua huu ndio mche huu wa strawberry huu. Mche mzuri kabisa, mche wa Mbeya huu unazaa sana. Unachimba hapa shimo lako. Ukishachimba huu mche unakuwa unaupanda hapa. Huu unaupanda, unakaa kaa wiki moja hapa, unakuja kutilia mbolea ya kuku hapa. Tangia ni upande leo unakaa wiki. Unachukua mbolea yako ya kuku kidogo, unatia pembeni hapa. Ukishatia sasa unauacha, unamwagilia maji tu. Unamwagilia maji, unamwagilia maji, ukishaona upo kwenye ubora wake, unaanza kuzaa baada ya mwezi mmoja huo. Huo mche unavouona. Na mche mmoja huo ukishakuwa umekuwa kama huu, unazaa mpaka matunda 100 ukishafika kama hivi. Kama upo kwenye huduma nzuri unatoa mpaka matunda 100. Kama unahudumia vizuri, maji unapata, mbolea ya kuku vizuri, usafi unang'olea vizuri. Na kung'olea kwake hamna shida, unatoa toa majani tu haya. Hauna shida kwenye kung'olea. Na huwa wadudu hawaharibu sana strawberry. Zaidi ndege tu, tena ikiwa strawberry adimu. Kama strawberry nyingi ndege wala hawazigusi kabisa. Ila ni kilimo kizuri sana. Kwa mimi tangia nianze kulima strawberry nashukuru watoto wanasoma vizuri. Nimejenga kibanda changu cha kukaa hata kama sijajenga mjini huku milimani, lakini kina faida sana. Ukishapata soko yani unapata hela kwa haraka sana. Kikubwa kupata soko tu. Ukishapata soko tu, masoko yapo wazi, yani hata watu huku watalima kwa wingi sana. Maana sasa hivi watu wamerudi nyuma kutokana na masoko hatujapata. Mtu analima strawberry zinaoza shambani. Wateja hamna. Kwa anaona hakina faida cha nini tena. Ila ukipata soko unalima vizuri, watu tunalima vizuri tu. Tangia kupanda hadi kuzaa miezi 4 mche. Na ikishaanza kuzaa unakula hata miaka 5 mfululizo. Ila ikishafika mwezi wa 4 kidogo matunda yanapungua kutokana na mvua. Mvua ikizidi haya matunda yanakuwa yanaharibika. Ila wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8 matunda tunakuwa na matunda mengi sana mpaka wa 12.
Yakishatoka matunda unakaa kama mwezi mmoja na nusu ndio uanze kuvuna. Maana kuna kipindi kama hichi cha mwezi wa 6 cha baridi, matunda yanakuwa hayakui kwa haraka kutokana na baridi. Ila kipindi cha joto yanakuwa haraka sana. Ila lizao zuri sana. Yaani ukipanda kwa kweli linakutoa kama utalizingatia. Strawberry ubora wake ni nzuri sana kwa kula, kwa juisi. Ina maana strawberry zetu sisi hatutumii mbolea hizi za kemikali. Tunatumia sana hizi mbolea za kuku, ndio maana zina ubora. Na hazimuathiri mtu akitumia hivi vitu. Ile miche tunaiandaa kwenye viriba. Ile miche tunaiandaa kwenye viriba. Kama nilivyozungumzia, tunaweza tukauchukua huu mche tukauweka kwenye kiriba huu, ila tukaupandia na mbolea ya kuku. Huu mche unakuwa wa kijani kama ulivyo huu. Hapo hapo kwenye kiriba huo unatoa matunda. Huu mche unaweza ukanunua mmoja, unaweza ukaupanda kama ulivyo, ila baadaye ukatoa miche 100 unavyoona na kupita 100. Huwa unatoa tu hapa, unapanda sehemu nyingine. Kwa unaweza ukapata mche mmoja au miche mitano, baadaye ukawa na shamba kubwa. Kwa kupachua pachua, unapachua, unapanda, unapachua, unapanda, unakuwa na shamba kubwa sana. Pia mtu akitaka miche huwa anapata kwetu. Kwa mazao yanayostawi sana mlimani huku tunalima strawberry, pilipili hoho na karoti. Basi. Kwa nyanya hatulimi huku. Migomba, iliki na pilipili manga, vanila tunalima sana hapa. Kwa maeneo ya Morogoro tunalima sana viungo, mdalasini, karafuu, iliki, vanila tunalima sana Morogoro. Tena tunalima kwa wingi sana.